According to you, mwanaume anawezekana mwanamke mmoja?
Yes.
Now, according to you.
According to me, saa hii no. Kukaa na mwanamke moja ni ngumu. Yeah, ni ngumu, but they are not giving reasons.
Lazima akuwe na mwingine.
Ni lazima kuwe na mwingine. Tunakatiwa.
Eh?
Ah, mbaya mpaka na mapasta. Unfortunately to say this on camera. Yes. Anajitokea anakunywa chupa zake hapo kwa chupa mbili kuna kamrembo katapita. Ama mabeshte wake wamekuja na tumrembo.
Nako. Yes.
Na utu tunaambiwa hebu pigia beshte yako simu, huyu hana mtu. So unapata hapo jamaa amepata mtu.
By the way.
Na huyu dem akikuja ni ile atamuhug. A hug that he never gets at home.
So inaanzia hapo kwa hug.
Inaanzianga tu na kahagi kamo. That touch alone. If a man is not violent, kama mwanaume hakutandiki, ni umalaya tu.
Hakunywi.
Kuna vitu zingine unaweza badilisha. The root ya mwanaume kutoka nje ni nini? Maybe ndoa yako is so cold.
Haina vibe.
Venye mlianza mkiwa missionaries, bado tu mnahubiri hiyo injili ya misheni, misheni, misheni. Wakati nimeingia live, ambia bwanako you watch together, ili asikuja kukuuliza hii style ulitoa wapi.
Really?
Yes. Kuna vijana wengine they feel they don't want to marry their age.
Okay.
Kuna wale wana feel no. The guy is very hardworking and the lady has her money. It doesn't matter the age, but they match.
So miaka sio issue.
You see,
So hata kama amemshindia 30 or 40 years ina issue.
There are some men who are there to eat women's money. Yangu ishaikuliwa, hata mimi nitakula ya mwanamke.
What?
Ne. Mubaba anafeed familia yake na pesa ya mumama mwingine.
Oh.
You get that?
A sugar mami sasa.
A sugar mami. Ako na bibi, lakini sasa wanakuranga ile sugar mami ile.
What?
Salute to single ladies.
Yes.
Single parents. Actually, I call them single parents. Single parents. Salute. Unajua hakuna mwanaume hana kimama mahali.
Wacha.
Ii.
Welcome back, KG family, and thank you so much for your support. Thank you for new and returning subscribers. I salute you all. I don't take your support for granted. Thank you so much. I believe you have been learning from every video we upload here. And today in our show, we have this amazing guest who's ready to share a lot with you. And I believe you're going to learn from this show because it's all about learning. But before that, kama uko pale nje ungependa kutravel out of the country, kuna this sister ambaye amekaa huko nje sana. Namaanisha hizo nchi za UK, USA, huko Israel, Dubai. This sister ameona a lot, amepitia a lot mingi sana, na ndio maana akakuja na kitabu ambayo inajiita The Jezebel at the Social Office. Hii kitabu iko na a lot of secrets, both dark secrets na hizo zingine za wadozi, vile vitu wanafanya weird sana na huwezi jua mpaka ufike kule. Yeye alirushwa kwa ghorofa, amaiwekewa sumu, alitumanisha watu wamuue, alinyang'anywa kila kitu akiwa tu hizo inji, but kwa neema ya Mungu, Mungu akamsaidia akasimama. Ndio maana akakuja na hiyo kitabu so that wewe mwenye una travel kunataka kuenda kule usome, ndio ujue vitu ambazo zina happen kule, usiende ujipate kwa nome alijipata ama wale Wakenya wengine wamejipata. Maana kule kuna Wakenya kule paka wanaomba food, wengine wanaishi kwa msaada, wengine wanaishi huko nje kwa bridges, wanalala kule, wanakosa mahali pa kulala. So ataki wewe kuwapenie. Soma hii kitabu, nunua pale online, na hiyo namba ambayo iko kwa hiyo kitabu ni yake bado. Unamchatisha kidogo, mnaongeaongea kidogo, mnajuliana hali, then atakupa link ya kununua hiyo kitabu pale Amazon. And I believe ukisoma hautajipata kwa mambo yalijipata ukienda kule, utakuwa very very careful. Hata kama uendi, buy, soma, unaweza saidia mtu mwingine ambaye ama mtoto wa sistako ama auntie, utamchanua, utamwambia, "Hey, be careful, kuna vitu kama hizi na hizi zinaendelea kule." Sapo ni poa watu wangu, sapo tumeelewa hapo, tumesaidiana, tusipotee tu kwa kutojua. Hii ni knowledge ambayo anataka wewe ukuwe nayo, ndio mambo yasikuhapenie. Also watu wangu, Hey, another one. Hii ni ingine mwecheche nakwambia. You see the way this book looks, very nice. Whispers Beneath the Baobab. Whispers Beneath the Baobab. Hii kitabu imeandikwa na Mkenya by the way, anajiita Ann Wambugu, ambaye amefanyia kitabu kazi. Mimi mwenyewe nimeisoma personally, na kuisoma unaielewa rahisi kitu ya kwanza, na yeye hapa hajaandika mambo ya Iran na Israel. No. Amekuandikia the things ambazo zina happen kwa familia zetu. Zile vitu ambazo zina happen na hakuna mtu anataka kuongelea, ama watu wako afraid of talking about them. Ama watu wako afraid wanasema huyu mtu ako na pesa sana, huyu mtu ana uwezo sana. But now unapata hizo vitu zinafanyika, mwishowe zina tuhaunt sisi watu hatukufanya. Ama zile vitu wanafanya na wale watu wanafanya nao kisiri, unapata kama sasa ni mbaba anahanya kwa sababu ako na uwezo na ako na pesa, unapata akishaondoka hii familia yenye ameacha ndio inakuwa haunted, na sasa zile vitu zita happen. Also so umesikia vitu ambazo zina happen saa hizi, unapata baba alizaa kule nje, akazaa huku na akazaa huku, kwa sababu watoto hawakujuana na hakutaka wajuane na alificha, mwisho wanakuja wanapendana, wanazaa mtoto tena. So watoto wa damu moja wamezaa mtoto wa damu moja. Imagine. So kuna vitu zina happen ziko hapa. Sister Ann anataka usomee kitabu, na hii kitabu inapatikana kwa annwambugu.com website ama Nuria Bookstore. For more information, call the number on the screen. Ujue penye hii kitabu utaipata. And I believe after umesoma, hata kama una familia, ninajua kila mtu lazima akuwe na familia, utaisoma na itakusaidia pakubwa sana. Usingoje mpaka uanze kusema woye, I wish ningejua. Toa hiyo I wish. Hatutaki sasa I wish ikue, tunataka ujue. Kitabu yenyewe inasemaje? Every shadow has a secret. Buy the book na utaelewa mambo mengi ambayo yako hapo ndani. Now, good people, wacha nika welcome my friend and my guest ambaye ako ready kukuchanua wewe mambo ambayo yanaendelea. Hello. How are you?
Hi, I'm good.
Karibu sana.
Yeah, asante sana.
You look smart.
Thank you. Ah, thank you.
Unapenda yellow wewe ni huku ama ni?
Hapana, hapana. Ni kujipata tu.
Oh, kujipata.
Ni kujipata.
Oh, tunaambiwanga yellow ni ya saidi hii.
Hapana, hapana.
Ukoje lakini?
Niko poa.
Karibu sana.
Ehe.
Nimefurahia kuja kwako.
Asante. You also look good.
I thank God. Neema, neema. Unajua ukiwa na neema ya Mungu,
Ni Yashua, ni Yashua. Ni Yashua.
neema inakufunika.
Kabisa.
So hata kama hujavaa smart, unaonekana uko smart.
Ehe.
But hiyo ni poa.
Thank you. Yes.
Tunashukuru Mungu. Tumejuania TikTok.
Yes.
Na wakati nimekuwa nikikufuata, nikaamua hapana. What you are doing there ni very very big. You have something ambayo dunia ingependa kusikia.
Thank you, thank you, thank you.
Na maana nikakwambia ukuje huku kwetu sasa. At least ukaweze kuongea na watu wetu, wakaweze kujua what you are doing there.
Yes.
And before we go far, ningependa kwanza ujitambulishe wewe ni nani. Then from there tutaendelea, au sio?
Yes. Yes. Okay. So kuna vile nasalimianga watu wangu TikTok. So good morning, good afternoon, good evening, good everything. Yes, this is Jos the nurse.
Yeah.
Yes, yule mnaonanga pale TikTok.
Yes.
I come there to teach.
Okay.
I go there to even for comedy.
Okay.
Yes, kufurahisha watu because at times sahii mambo ni ngumu.
Mambo ni ngumu.
So tukiweka kila kitu ni serious serious hivyo, manzi kitaumana.
Yes. Kitaumana hapa hivi.
Yeah, so at times unapata kuna comedy ndani, mara ingine kuna health, tunafundisha mambo ya health.
Okay. Okay.
Wakati hata mimi niko stressed, I dance there the way I know.
Okay. The way you know.
The way I know.
So kuna venye unajua wewe kudansi.
Kuna ile yangu.
Oh.
Kuna ile yangu sio yao.
Oh, okay.
I don't know how they judge them. But I thank them for being my followers.
Okay. Yes.
Yes, we have grown and we will go far.
Wow, glory be to God.
Yes, yes.
Unajua vitu zina happen nyingi sana.
Yes.
But kuna clip yenye mimi iliniguza.
Kwa zote tunaambianga ilinikunywa, hiyo ilinikunywa.
Yes.
Hiyo ilinikunywa na hiyo ndio ilifanya nikupigia. Kwanza umesema una deal na health na nini ingine?
I can do counseling. I do counseling also.
Okay.
Yes. In my church, I sing. Yes, I'm in the choir. I sing very, very high soprano.
Really? Wacha. Hey, hiyo inasikikanga kabisa.
Yeah. Kabisa, hiyo inakuanga juu sana, hiyo ndio ninaimbanga.
Okay.
Yes, I fellowship at Kahawa Sukari Baptist Church.
Wow. Watu wa Kahawa?
Kahawa Sukari, ooh, Pastor Ezekiel, asante sana.
Comment. Tunakusalute. Tunakusalute.
Atigisi. Yes, that's my spiritual father.
Nini ilikupelekea mpaka sasa ujipate TikTok? Kwa sababu inasemekana TikTok ni ya watu sio kama wewe.
Well, TikTok ni ya kila mtu. One is a platform.
Okay.
And we don't know for how long it will be there. This lady who believes in taking advantage, yes, of like when Facebook came, I was there.
Okay.
I was doing counseling in Facebook. So when TikTok came, it's like people shifted now to TikTok because it was new. So unajua watu wanatakanga ile kitu mpya.
Kitu mpya.
Saa hii kitu ingine ikikuja tutatoka TikTok tuhamie huko.
Muende huko.
So when you get a platform to talk to people, and this information is free, because there's someone who wants to go to a counselor na hana pesa.
Yes. Okay. Yes.
You have the information.
Yes.
Hata si ati unawalipisha, ni ile tu kuwapea hiyo knowledge free. You give this knowledge free because they are not paying school fees, they are not paying consultation.
For free. Yeah.
Inbox yangu imejaa, watu wananiuliza huyu ugonjwa itatibiwa namna gani, nitafanya nini?
Yes.
Because huyu mtu ako na kitu amekuwa ameshikilia for a long time, sasa amepata mtu anaiongea, anaona wacha tu niingie kwa inbox nijiongee hapo.
Yes. Nijibambe tu hapo.
Yes, why should I be mean with information? Why should I even charge that information? Ukiona mtu akikuja kwako, either hana hata do ya kwenda hospitali, anaona wacha niende hii shortcut, nitaambiwa, huyu ataniambia, unfortunately, yes, unfortunately you cannot treat on TikTok.
Yes. Nifanye hivi na hivi. Oh, yes.
Yes, I always tell them go to hospital because you must be examined, either utapimwa ama daktari akuangalie physically. So I just direct them on what to do.
But watu wanasemanga TikTok ni ya watu wa kuombaomba.
Yeah.
Is it true?
Well, I've not done it myself. I don't omba omba there. I have put my number, yes, on my bio, just because there are some people who want to get in touch, of which they do.
Okay.
Wananipigianga simu. I've gotten so many friends in Kenya and out of the country.
Okay.
That way, it also helps you because you want also to reach some people. So when someone calls, like now, you took my number from TikTok.
TikTok, yes.
That is why now my number is there. So my number is not there because of omba omba.
Okay.
The moment nimekujua, sasa ni hivyo. We can do business.
Yes.
You can introduce me to new things.
Yes.
Now I am here because of you.
Yes. Yes.
Suppose that number was not there.
Singekupata.
You unaona, sasa wewe sikuweka namba ili nikuombe. Actually, it is you who wants me to come here.
Wewe.
Yeah.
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 Alafu also watu wako like, mtu akikuangalia ako like, wewe ni mtu uko na familia. But now umesema una dance. Si ndio?
Yeah.
Pale TikTok na pia unapata msichana wako ana dance. Ni picha gani unaonyesha?
Well, I don't dance ile ya dancing. Actually, I think I have sung twice. But ni ile ya, let me try this thing. It was actually a comedy.
Okay.
Ile wimbo inaimbwa usinidharau. So I put it in my own style.
Okay.
Yeah, I put it in my own style with my own words. That was just comedy. Kufurahisha. Kuna mtu tu alicheka juu ya hiyo. Remember, we are in very tough times. So mtu akipatana na kitu itamchekesha kwa TikTok, because always I teach.
Yes.
So hii seriousness wakati mwingine you just break the monotony.
Yeah.
So at times unawekelea ka video, unaimba ama unafanya sasa comedy comedy with my girl Cynthia. There's a girl, yeah, she's a nurse, but she's just a crazy girl.
Okay. Tunakusalute. Okay.
Ananipeanga headache, and that is a girl that I know. There is another guy, asante sana Matende Chere,
Okay. Aya.
although we call him another name. So those who follow me, they know these people, and they go there at times just to laugh.
Okay.
Yeah, so I mix, and even if I'm teaching, there is a way I put it.
Oh.
It will be interesting and very simple to understand. Because again, if now we start putting medical terms, watu wengi hawatashika.
Una feel hizi vitu unafanya kule kama sio TikTok ungeweza kuzifanya kwa another nini platform?
Yes. Okay, TikTok, you know TikTok utaangaliwa mpaka na watoto.
Yes.
Yeah, like my son is in TikTok. So there are some things I might not be able to teach him direct.
Okay.
But when I now do a video and put it on TikTok, anaendanga hapo, anaangalia, he will not even like it.
Anachungulia. Wacha.
Si nitaona.
Nasema hii ni ya mamu, hata achana hii. Hii hata naipeleka inanisaidia.
Yeah, so you know, so there are some things ningetaka kumfundisha, but ninajua kama mtu utaenda kujionea pale.
Pale TikTok.
So he learns a lot also from me. So even those children who are like the teenagers in the house, like I have a teenager in the house, there are so many things we would want to teach them.
Yes. Yes.
And I tell parents, if you are a parent and you want to teach your child, especially if you are single parenting as a mother, I don't call them single mothers. They are single parents.
Oh, single parent.
Because, yeah, they are parenting alone. Because we also have men who are parenting alone.
Okay.
So for the single parents who are ladies, I tell them, look for someone, a man, who can talk now to your boy. Share this video, umwambie aende akufundishie katoto kako.
Katoto. Yeah.
Because you know, if you have a son like 14 years, huyo si anaenda sasa kutairiwa?
Huyu ni mwanaume sasa.
Si ndio, huyo amekuwa mwanaume.
Anajua mambo.
Yeah, so kuna vitu huwezi keti chini na yeye umwambie.
Umwambie. Yes.
So what will happen? I saw a video with Josenas, I will share with you. Wewe ndio unaenda kusimamia kijana yangu, nikwambie enda angalia hiyo, umpatie hiyo juu mimi sitaweza.
Yes.
So it's a platform to like help both the young and the old.
Yes. Awesome. Wow.
Yes, yes.
Umefafanua vizuri. I like it.
Yeah, asante.
I like it.
Yeah.
Now, wacha tuongelee the main agenda tuko nayo.
Yes.
You said mwanaume wa ukweli hawezi kaa na one woman. Na that thing ikanishtua sana. Nikasema, nikashindwa maybe umewahi kuwa na hiyo experience ama ni nini ilifanya paka ukame up na hiyo idea.
Yes.
Ama maybe imewahi kuhappenia.
Ijai ni happenia mimi. Mimi sijai experience kitu kama hiyo. Maybe itani happenia, but ninaomba.
Hatuombi ikuhappenie.
Tunaomba isini happenie.
Yes.
That video niliifanya about no, I post a question. Nikasema mwanaume anaendanga kinyozi moja. Ana support, anaendanga yule mtu anamnyoa, hata akihama anahama na yeye.
Hata kama ni Karen.
Mko hivyo, sijui kwa nini mko hivyo. You feel huyo tu ndiye ninataka.
Yes.
Nyinyi hamkaangi mkichange change. The same with football. Kama kwangu ni Man City, kijana wangu ni Man City, mi am Arsenal.
Okay.
Arsenali.
Damu.
Kwanza Arsenali. At last.
Watu wa Manchester hapo wanasikia kumbe tunawatch mtu wa Arsenal.
Man U hataki kutuona, lakini tulikuwa tunapimia. Then turudi tulipue.
We.
So it's like football. You know, you stick to Man City. You
Sijui kama director ataweka the right color venye umesema hapo hivyo, maana yeye ni mtu wa Manchester. I don't know.
Boy, please, tuhurumie. For the sake of Man Arsenal.
Weka hiyo color hiyo.
Weka hiyo. So you find umesimama na Arsenal forever. Umesimama na Man U forever. You see?
Hata ipigwe uko hapo.
Exactly. So unapata mwanaume ana stick kwa kitu moja. So my question was, nilipost nikauliza, venye una stick na timu moja, kinyozi moja, unaweza stick na bibi mmoja?
Mwanamke mmoja.
Yeah. So if you read the comments in that video, utaona sio possible.
Hebu tuambie.
Yeah, unaona wanaandika sio possible. Aje, githeri from Monday to Sunday, aje, itawezekanaje?
But according to you, mwanaume anaweza kaa na mwanamke mmoja?
Yes.
Now, according to you.
According to me, sahi no. To be very sincere.
Unajua uko na mtoto atawatch hii video na ni mwanaume.
Yes. Na ni mwanaume, and I am very careful when I'm saying this because you look at what is happening.
Yes.
You know, some of these things you don't have to go to school to learn.
Hii ni ya kulaani huko.
Hii ni sasa ile ya dunia huku, ile unasikia kufunzwa na ulimwengu.
Ya dunia.
Tulishafika sasa kwa ulimwengu. So now we are learning from the ulimwengu. You can see, because we come from families.
Yes.
I have a family. I have a family. I have friends who have families. I have brothers, sisters. You know, there are things you just learn and say, Hii kitu inajirudia sana. Hii kitu inajirudia tena. You go to churches, hii kitu iko kwa churches with pastors, mpaka imeingililia mapastors. Now hapo ndio unaanzanga kusema nilifika kwa ulimwengu, sasa ndio ninasoma. Sasa inaanza kukufundisha. You don't have to go to school. Sasa ulimwengu ndio inakwambia kuja unikuoneshe, hebu ona huyu mupasta.
Kuna vile mambo yana happen.
Ehe, hebu angalia hii familia, hebu angalia friend yako, hebu angalia huyu, hebu angalia your parents. So the world teaches you these things. You don't have to go to school to learn about divorce. You don't have to go to school. Hata sisi huku nje tunakatiwa.
Eh?
Ah, mbaya mpaka na mapasta. Unfortunately to say this on camera. Yes, because wacha hata hivyo.
Na anajua uko na mtu, lakini anakukatia tu.
Hata anajua vizuri sana haiwezekani,
Lakini anataka
but anataka let me try. Acha tu nirushe hii mshahara inaweza ingiana.
Na unajua hadi bibi yake.
Na unajua anaweza kuwa hata ni beshte yako.
Bibi ya pasta ni beshte yako.
Yes.
Na pasta bado anataka wewe.
Hizi vitu because I sat with a certain pastor, sitamtaja na si vizuri hata.
Yes. Usimention jina.
So I asked him, ni kwa nini hata nyinyi mumeingiliwa na haka kapepo? Kwani haka kapepo ni nini? Akaniambia, you know we are human. And the things we go through in these marriages, we struggle because one, hatuna mtu wa kuambia.
Okay.
Wewe unaniamini kama mchungaji, unakuja kuleta mambo za kwako kwangu, huyu mwingine alete. So I have burdens za boma za watu.
Yeah.
Mimi when it comes to my turn, where do I go?
Naweza ambia washirika.
Huwezi ambia mshirika, na unajua umeoa binadamu.
Wa.
Kumbuka wakati wewe ni mchungaji, ni wewe uliitwa, bibi yako hajaitwa, unless ikuwe mliitwa nyote wawili.
Ama ukaitwa pia ukamuita pia yeye hapa.
Na unaweza kuwa ulimuita.
Ulimuita.
Wengine nao wamejiita. Unajua kuna wengine wamejiita.
Kabisa.
Na hatuingililii kanisa at all, at all, at all.
Ah ah.
We just talking about the things we are seeing around.
Ah ah. Yes.
Eh? Ikuwe ulijiita, hata wewe hata unafaa kuwa prison ukiwa polisi huko, lakini uko hapo uking'ang'ana na neno, hata haingii. Unafungua kanisa, unafunga, unafikiri utaenda kwingine. Excuse me, ngojea Mungu akuite.
Yes.
And if that is not your calling, utafanya zile vitu sasa watu wa dunia wale wanaambiangwa ni wa dunia, although wa dunia siwajui ni kina nani.
So dunia ndio sisi tu ama
I don't know, I'm yet to know watu wa dunia ni nani.
kuna watu wengine wa dunia?
Ndio I am yet to know mtu wa dunia ni nani, because I'm a Christian, but we say watu wa dunia.
Okay. Yes.
So hiyo dunia inakuanga wapi? Is it in Kenya?
I think watu wa dunia ni wale wajaokoka ama?
What is kuokoka? What is kuokoka?
Okay.
Yes, what is, because you know we judge. Do you know kama kuna mtu uanga nina admire ni mlevi?
Ah, tena.
Yes, I'm a Christian, but a mlevi is very genuine.
Tena mlevi tena.
Mlevi, my friend, a mlevi is just genuine.
Unajua mlevi na mtoto ndio wanasemanga kweli. Mlevi na mtoto.
He will promise heaven. I'm telling you, he will deliver heaven.
Ah.
A Christian will promise heaven, but will deliver hell.
Wacha.
I'm telling you.
Unapatana heli imekungoja.
Manze, unafikiria huyu ndiye and we are there pretending.
Yes.
You know, we are a bunch of pretenders, especially in churches.
Yeah. Yes.
Tunaingia huko na that's why unapata watoto wengi hawaendi church. Especially the Gen Zs, they don't go to church. And if they go, they are on phone.
Wanasema church ni ya mafala.
Ni ubamba mafala.
Church ni ya mafala.
Na ya mama wazee hivi kama sisi sasa.
Mama wazee.
Wala wa mafote kuendelea sasa, they have nowhere to go except to seek God because they are almost dying.
By the way, muda yenu inaisha.
Yeah. Muzikwe, unatajitafutia mtu wa kukuzika.
Munaenda. Eish.
So you find these men, as much as they would want to be too faithful in their homes, kuna kitu inawafukuza huko.
Yeah.
Unapata yeye angetaka kukaa na huyo bibi mmoja, hata zile vows alisema I till death, but unapata kuna kakifo kanakuja sasa hapa katikati, ka slay queen ako ndio kanawatenganisha. But we do not go into details. Ni nini inafanya huyu mwanaume atoke nje? Then tunawajudge.
I don't judge a man going out.
Do you support a man going out?
I don't support, but I don't judge them.
Silent.
Because why?
So,
Kama sasa wewe kupate kuna mahali unaendanga Karen kwa mrembo. I will judge you because you go there.
Okay.
Anakuanga na mpango wa kando. Nimejiuliza ni kwa nini unaenda. Mi ulilia boy child, by the way. Hata mkiangalia video zangu, hata kuna watu wanauliza, "Unatetea kijana sana. You are very happy when you're talking about men." I love men. And I love men because hawana mtetezi. I deal with sick people. And I know the difference between a sick man and a sick woman.
Okay.
Yes. I do palliative. Palliative is the last care when someone maybe is dying.
Ako karibu.
Wakati tuna, okay, the language that we talk is aliambiwa akakufie nyumbani. You have heard that. Amedischargiwa from hospital, ameambiwa akakufie nyumbani.
Nyumbani.
That is the language that we talk. So that is where now we come in.
Yes.
Now these are the people we deal with. We treat them at home.
Yeah.
We care for them until maybe they go. Na kama ni ugonjwa inaweza kaa kama dementia, mtu wa dementia atakaa. These are the people now that we deal with because hospitals have become very expensive.
Yes.
Mutakalisha mtu wenu hospitali upate milioni imefika ya pili, ya tatu. You end up selling everything.
Yes.
So I know the difference between a sick man and a sick woman.
Okay.
A sick man becomes very lonely. Very lonely. A sick woman has so many friends who are coming to see her. On Sunday after church tunaenda kuona huyo mama. But mwanaume venye alilala kwa hiyo kitanda ni kutolewa, kurudishwa, kutolewa, kurudishwa. Men do not have that bond.
Yes.
Yes, they do not have. So I advocate for the boy child kwa sababu ninaonanga the loneliness in that person.
Okay. Yes.
So as much as we would want to judge a man moving out, wacha kwanza tuangalie anatokanga kwa nini.
Yes. Sababu.
Yes, because there are some people, I'm telling you, there are some men who are very lonely in their houses. Very lonely.
Na wako na wake hapo ndani.
Na uko na bibi, uko na watoto, na maybe hata unakaa na relative mwingine mmoja. Because this guy, and that's why I taught about andropause. Andropause is a period, the opposite of menopause.
Okay.
Yes, I taught about it. So many men are, when they get especially to andropause, that is 40 hapo. Ukifikisha 40, definitely mama yako ako 70. Yes. Because maybe alikuzaa oh, 60 and above. Huyo mama ameanza kuwa mgonjwa. Actually, parents start getting sick. So you find huyo mwanaume ako na majukumu, watoto wako university, mzazi ni mgonjwa, bibi ameanza kuleta kichwa juu tulisema pia during menopause we change, like now you can see I'm sweating.
Yes. Yes. Yeah, I can see, I can see.
Ehe, you can see hizi ni signs zile tuliongea na kuna vile tunazisort.
Yes. Yes.
Yes, and these are the things that I teach. So unapata huyu mwanaume ako so stressed in that house, anaingia hivi anashindwa, huku ni kwangu, wacha niende nigonge chupa ngapi niweze nikalala,
Mbili. Oh, akuja amesahau kila kitu.
nikuje tu nimesahau kila kitu, niachane na hii kelele iko kwa hii nyumba, because this lady ako na menopause zake, mwanaume naye ndiye huyo na andropause, majukumu ndiyo hii, watoto ndio hao, mara sijui anaitwa mtoto ameshikwa.
Yes.
You see? So this man ukimwangalia si yeye, si mwenye ulikuwa unajua that time. So anasema wacha tu nitokee hivi niende, I just get someone who can just give me a hug.
Okay.
Jamaa tu anajitokea na kunywa chupa zake hapo kwa chupa mbili kuna kamrembo katapita, ama mabeshte wake wamekuja na tumrembo na utu tunaambiwa hebu pigia beshte yako simu, huyu hana mtu.
Mbili. Nako. Yes.
So unapata hapo jamaa amepata mtu, na huyu dem akikuja ni ile atamuhug, a hug that he never gets at home.
By the way. So inaanzia hapo kwa hug.
Inaanzianga tu na kahug kamo, that touch alone. And that's why even out here with our patients in homes, most men wanatakanga a lady.
Oh.
Yes, most men wanatakanga a lady to serve them because of that. We interact with them and we ask them, mbona unataka dem? Nasemanga we, kuna kitu hamjui. Si niko mgonjwa na niko hapa. Huyu mwanamke hata ukiona akiniletea kachakula hapa, alinishika lini mwisho? Alinishika tu hivi tu mwisho lini? So when I get that touch from a nurse, I feel yes. Hata unaonanga tu ukimpaka mafuta ana relax.
Ni kama mtoto. Yes. They miss many things. Men miss many things, I'm telling you.
Ukifanyia hiyo shughuli umejipata maybe mmoja amefall in love na wewe?
Yes, I even have a video of a patient.
Okay.
Aliniambia tunaenda nyumbani na wewe.
Wacha.
Aliniambia tunaenda.
Na kuna bibi saa hizo?
Hataki yeye kujua, I think.
Oh, anaona huyu mwenye ananitibu.
Ai, aliona huyu.
Kwa nyumba anaweza nifanyia hivyo.
Manze, kwanza ni kwa nyumba.
Ina ni noma. Anaona kama hii tu ni kunitibu tu.
Exactly.
What about nikienda naye kwa nyumba?
Exactly.
Wa.
Yeah, na akakausha. By the way, na akitoka, he had issues. Like, I was serious.
Nataka huyu.
I was very serious. Si ati nilikuwa nacheza.
Wa.
Naenda na wewe.
Jesus.
Sasa unaona huyu mtu kuna zile vitu maybe hajapata kwa muda mrefu.
Sasa ikifika hapo, wewe unajicontrol aje?
Unajicontrol because you're dealing with many people, that is number one. Aya, professionally you're not even supposed to have affairs with your, it's like you're a teacher having an affair with the students. So you and the patients, hakuna vile. You are called to serve.
So hata ma feelings huko haziko.
Hakuna, sisi hakuna kitu hatujaona. Hakuna.
Unaenda huko una make sure hauna anything.
Hakuna attachment because you are just serving this person. Next. Next. So utaenda na hao wote?
Huwezi.
It is not possible.
Lazima uweke ile
Yeah, na lazima pia ukuwe na discipline. You must be disciplined. I am called to do this. And nursing is a calling. Actually, anybody in the medical field, it should be a calling.
Yeah.
Because you are dealing with people who are so stressed.
Yes.
Unapata mgonjwa si kupenda kwake. Amekuita kikitu mpaka unashangaa, aya, alafu next. Alafu sasa ameniambia hivyo, alafu so you must have that patience. Umpatie time. Amalizane na stress zake, then atakuja kwambia, "I'm very sorry."
Okay.
Usijali. Ni vile sikukuwa pazuri.
Okay.
Suppose ulianza kumrudishiane.
Hapo pangekuwa pabaya zaidi.
Si unaona sasa?
Yes.
So you asked whether I advocate for men to move out, yeah, to have an affair.
have, Yes.
I don't advocate, but I don't judge them.
And you don't support.
Yes. Because one, are we dealing with what is causing them to move? Are we dealing with our homes? Nini ni hiyo mbibi anafanya ifanye bwana yake atoke? And these days ni kama ni 50-50.
But naye pia, ukiongea hivyo, pia naye inafaa ujue tu kuna men, pia na hata wafanyiwe nini, lazima wakuwe na huyo mwingine.
Wako, kuna wale.
Kwa sababu unapata hata ameumiwa maji, ameoshwa, amevalishwa, amelishwa, amepigwa marashi, amekisiwa, amehagiwa, lakini bado tu.
Bado atatoka. Sasa kuna wale tunasemanga, kuna Kikuyu inasemanga ni mburi ya rwanio. Yeah, hiyo hata uiwekee nyasi, hata kama inakunywa maziwa, uiwekee maziwa, bado tu atatoka. Kuna wale wanakuanga na hako ka spirit and lust.
Okay.
Kuna watu tu wako hivyo naturally, ama sijui ni kujifanya.
Ama ni kademon,
ama ni kapepo fulani. Juu unapata mtu aki kwake hakuna kitu, ako na bibi mrembo, ako na bibi mzuri, amezaliwa watoto wazuri, bibi anajua kuorganize mambo, ako hapo for the husband.
Msafi.
But bado tu mtu tu anaenda.
Anakuwa na mwingine.
Ako na mwingine, hata si mmoja. Amewapangisha laini, analipanga nyumba huku, ingine inalipwa huko, ingine Ruai, anazungukanga. Kwa hivyo akianzia safari Roysambu, atapita hivyo.
Anaingia 45.
I'm telling you.
Ruai, Tala.
Sasa unapata huyu naye mama anapata stress kwa sababu ashajua what is happening with the husband. Sasa unapata huyu mama naye, kuna watu hureact tofauti.
Yes.
Kuna mtu atakasirika ile ya, "Nitatoka kwa hiyo bedroom. I cannot share a man. I cannot share you. Nitatoka hiyo bedroom niende kwa watoto. Ama ile bedroom haina ya wageni."
Ama kwa kiti.
Ama kwa kiti.
Yes.
Upate mwingine naye, "Nitakunyonga."
Kama unalala.
Ii, watu tu ni tofauti.
Uniondokee.
Kuna mwingine, hiyo injini inaenda.
Aya.
Transformer ngwa.
Inang'olewa.
Akitaka.
Naye ni dangerous.
Kuna mwingine atapita na hiyo transformer.
Wacha.
Yes. Kuna mwingine atasema tit for tat.
Yes.
So unaenda, hata mimi naenda. Yeah, sasa unapata mama ako na mpango wake huko, baba naye, tulete ukimwi kwa nyumba. Yule atakuja na ile mzito ndio itafaulu. So you find reasons as to why men are moving out are not addressed at all.
Wana judge but Hawaongelei.
Hivyo. Imagine if there's even kama ni seminars, churches, because that is where most of the women go. In fact, sidhani kuna wamama waendangi kanisa.
Wamama ndio wamejaa church.
Ndio wamejaa. Take advantage as a pastor, and I challenge the men of God, and I respect men of God. Take advantage because a man of God cannot do everything in church. Like in my church, you have a very good counselor. Very good counselor who does everything in the church. Either it is the youth, either the old, those who are going to marry and whatever. Grace Kariuki, thank you very much. You do a good job at TGC.
We salute you. Tutamleta huku one day.
One day. So take advantage of these women who come to church. Itisha seminar. Itisha macounselors ama wamama wale, si lazima ikuwe ni counselor. Even those ladies with a lot of experience in marriage, mwelezee hii generation how to go about it in marriage, because tunapatana na wewe, tunakuwa mabeshte. Haya, kidogo kidogo natembea, kidogo kidogo umenioa.
Hivyo tu.
Nobody mentored me. Hakuna mtu aliniambia ukifika hapo the first year, ujue hiyo ni honeymoon. The second year ni ya mimba na sasa Maziwa kwa kitanda and whatever.
Na kuanza kulea.
The third year jamaa ameanza sasa kukuzoea na kuboeka na wewe. So the fourth year, even the third year, hata ukinyonyesha hapo, jamaa anaweza anza kusonga. Nobody prepares.
Anaanza kuona unanuka maziwa.
Umechange mwili, umepata mataya.
Hauogi.
Hakuna mtu anakuprepare for that.
Nywele umeachilia, Makeup upaki.
You know? Exactly. So unapata watu wanaingia kwa marriage kama hata hawajui what to expect in that marriage. There's a gap, there's a gap that is there.
I agree with you. I agree with you kwa sababu kuna mtu alisema watu ambao wanafanya wedding, they prepare wedding ceremony, but they don't prepare marriage.
Exactly. Yes. Ni hiyo siku tu tufurahie, tuimbe nini, but wakiingia kwa hiyo nyumba yao wafunge. Zile vitu zita happen from that day, they are never told. So unaenda ukiwa na expectation now marriage is a bed of roses. Ukienda hiyo bed of roses hakuna. Hata hiyo bed haiko.
Siku ya kwanza unapigwa kofi huko.
Hata hiyo bed hakuna, wacha roses.
Patana na kimattress imekungoja.
Manze unashindwa hii ndio marriage. Then now vitu zinaanza. Sasa unaanza kucomplain ukiwa na katoto kamoja.
Imagine.
By the time huyu mtoto hata afike class 1, si utakuwa umechukua nguo zako umeenda. Because nobody prepared you. So unapata mwanaume yeye ako na vitu zake zile zinamfinya, but mtu wa kuambia mwanaume hakuna. Na wanaume ni wajuaji, hata wakiitwa seminar hawawezi kanyanga.
Wanasema wako busy.
They are busy. Two things that do not have a manual. Marriage has no manual. Hata muende kwa counselor mugani, marriage has no manual. Parenting has no manual. Because mtoto anakuja akiwa character. Yes. Anakuja akiwa character, uzae kengine, hiyo ni character ingine. So you have three characters in the house. There is no one who can teach you how to bring up this child and this one and wewe ndio unaelewa watoto wako. So it is upon you to be very wise, ujue venye hao watoto utabalance hizo characters. Marriage the same. Hakuna wakati utakuja, okay fine, mtaenda counseling ya marriage. The marriage counselor will not be there.
Atakufanyia saa hizo na aende.
Hiyo story zimeisha hivyo. So zile vitu zitaenda hapo ni wewe sasa usort. Because umeenda umegundua huyu mtu alikuwa pretender. Venye mmepatana, after some time amechange. So do you go back to the counselor? Ati umwambie nilienda nikapata hata alikuwa na shimo kwa mgongo. Hiyo ni yako sasa, udeal na hiyo shimo.
Nikapata anakojoa kwa kitanda.
Deal sasa, anika mattress roho safi.
Anika tu roho safi.
Muzigo ni yako. Anika mattress roho safi. Juu utashindanga kuenda kwa counselor kumwambia ati nilifika nikakuta anakojoa. Si udeal na hiyo makojoo. It is simple, usimpatie maji jioni. You know some things.
Asikunywe maji. Akule ugali na asikunywe maji.
Tafuta wamama wale wazee waulize, hata mtoto akikojoa kwa kitanda kuna chumvi, unakorogea mtoto chumvi. That's what tulifanywa hivyo. Mimi nilikojoa vizuri sana kwa kitanda. Ah, vizuri sana. Ah, nilikojoa. Hata nilikuwa nakojoa.
Make sure umeloesha.
Nilikuwa nakojoa nikitaka.
It was a project.
Imeloa.
Ah, hiyo nayo
Juu ukitoka hapo usemange nilifanya.
Nilifanya kitu, utoto wangu niliucheza vizuri, kama ni kukojoa, kojoa vizuri. Yes, kupanda miti nilipanda.
Kucheza ulicheza.
I was that one Jackie Hey, I did my everything kabisa.
Chako ulicheza? Sasa tuko kwa ndoa unaanza kucheza chako.
Uzuri tulilelewa sasa.
Turuke kati.
We were brought up in the village. So village was good.
But now, wacha nirudishe nyuma kidogo. Now men, wakati ulisema hiyo kitu, ama wakati uliupload kale ka video, reaction ilikuwa nini? Walikatana na wewe ama walikubaliana na wewe?
Men walisema kukaa na mwanamke moja ni ngumu. Yeah, ni ngumu, but they are not giving reasons.
Lazima akuwe na mwingine.
Ni lazima kuwe na mwingine. Sasa hapo ndio ninataka kufikia, mbona? Mbona ukuwe na mwingine? Ndio ninakwambia sasa kila kitu inarudi kwa what is happening in that home. Hiyo inafanya mwanaume atoke. What is happening there? Is it food? Is it maybe communication? Juu unajua kuna watu hawaongeangi. Mwezi inaisha ni kupitana tu. Ama wanaitana we, we, we. Ama kama unataka kucommunicate na yeye, unaambia mtoto.
Ambie mama yako.
Enda uambie.
Aniletee chai.
Usiambie babako hakuna token. Yes.
Sasa ni mtoto anatumwa.
Sasa mtoto ndiye amekuwa kama messenger.
Nikakutumana.
Nikakutumana.
Sela kako ni messages.
You know. Hata ikuwa hata hiyo kuna wale hata ukana wameblokiana.
Wacha.
Yes, I have seen.
Kwa nyumba?
I have seen these things.
Si mtuambie kwa comments.
Si watu wanakaa kama wameblokiana. Yes, watu wako kwa nyumba. Wacha hata hivyo. Kuna mtu hata ajui the last time alitext bibi yake. Yeah, because I don't know what is happening with this institution called marriage. Mi sijui ni nini ina happen unless mtu ambie. Kama kuna kitu unajua.
Sasa ni maombi.
Ah, si maombi sasa.
Tuombe. Tuombe hapo kashetani tukakamee.
Ah, kuna maombi.
Shindwe.
Do you know it is not about prayers. Sio kila kitu tutaombea.
Lakini si kitu imeanza leo. Na kitu imekuwa.
How come?
Sasa wewe unaona wewe una hiyo uwezo wa kuchange.
Ehe. Nani atabadilisha? Who will start changing? Is it the man or the woman? Our grandfathers were marrying 2-3 wives.
Yes.
Yes. One walikuwa na mali, walikuwa na mashamba. Na walikuwa wanakula vizuri, walikuwa na nguvu, unazalisha huyu na unazalisha huyu. Na si katoto kamoja, huyu ako na 7.
10.
Juu hapa kuna families wako watu 20 something.
9.
Yeah, exactly. Juu alipata ya wake 10, first wife. Mwingine akatoa 6, mwingine 7.
Takata akatoa 6.
Sasa unakuta hawa wazee walikuwa akienda boma ya kwanza na kuna ile respect ilikuwa. Na hao mabibi wote walikuwa wanajuana, watoto wao wanajuana, kila mtu ako na shamba yake, kila mtu ako na mambo yake.
Na nyumba yake.
Saa hii nijue kuna karozi mahali nitakatokelezea asubuhi.
Penye kako.
Ai, penye kako.
Hata kama ni kwake.
Na ka acid. Nikachafue. That is now the current woman. Si ninaonaga hii, utaona huku kwa mitandao mtu hata anaweka picha ya msichana. Anasema huyu ndiye anaharibu kwangu. Ujaona hizi vitu? Mtu anaweka picha ya msichana hapo. Huyu ndiye anaharibu kwangu. Aka ndio kashetani Kenya kamekuja kuua ndoa yangu. Inauliwa ukiwa hai.
Hapana.
Hiyo ndoa inauliwa ukiwa hai.
Si ndio sababu.
Anakuja kufanya nini kwa ndoa yako? Kufill the gap. Why don't you take your marriage holy? Useme hii ni yangu. Unless ikuwe ni yule sasa mwanaume hata ukimfanyia nini lazima atoke nje. And ladies, let me tell you, if a man is not violent, kama mwanaume hakutandiki, Ni umalaya tu.
Hakunywi.
Kuna vitu zingine unaweza badilisha. I have thought about sex.
Yes.
Because hiyo ni kitu hutaipata church. Even in counseling, wale wanafanyiwa counseling before waoe, they are never told about that.
About sex.
Hawaambiwangi. TikTok class yangu ya Friday inakuanga ya tunaitanga mchezo ya town.
Oh, mchezo ya town.
Mchezo ya town.
Ya watu wazima
ya watu wazima. Inakuanga Friday saa 5 usiku.
Muende TikTok. Na nyinyi muende TikTok.
Muende TikTok saa 5.
Jina inaitwa nani TikTok?
Jos the Nurse.
Bas.
Jos the Nurse. Yes. Hapo ndio tunajifundishanga. Kwa sababu boma mingi ndio nakwambia the root ya mwanaume kutoka nje ni nini. Maybe ndoa yako is so cold.
Haina vibe.
Venye mlianza mkiwa missionaries, Bado tu mnahubiri hiyo injili ya misheni, misheni, misheni. So hapo tunafundishananga mbinu.
Uko sure mtoto wako achunguliange aone Unajua aje?
Achunguliange. Hiyo nayo kuna vile na block hiyo siku.
Wacha. Unamblock.
Hiyo siku.
Na akitumia mwingine aseme mbu ni uchi mamangu, kuna kitu anafanya.
Hakuna, hakuna.
Ah.
Hiyo nayo hawezi. Hiyo siku na block.
Sasa hapo umejidanganya. Huwa anaona kwa mwingine.
Anaonea wapi? Hakuna mtu mwingine karibu. Hakuna. Unaona ni saa ngapi usiku? Saa 5. Ili ni make sure hiyo bedroom imefungwa na amelala.
Haki ya nani?
Yeah, ama nifanyie at my place of work.
Oh, labda huko. Okay, kwa nyumba atakuja tu akae kwa mlango.
Hakuna. So tunawafundishanga jinsi ya mchezo wa town inafanywa. Juu wanaume wengine wanaboeka. Sasa huyu mama tulianzana naye akiinua miguu mpaka wale anainuanga miguu. Hajaijua hata kukaa na kando hivi. Sasa hizi ndivyo vitu tunachangamkianga huko. So that we may save marriages and relationships.
Na kuna zenye umesema kupitia hapo.
Gani?
Kuna zenye umesave kupitia hiyo saa 5.
Hapana. Hiyo haikuangi ya kusave. Tukifanya live inaishianga hapo.
Okay.
Hatusavingi hizo vitu. Kama umepitwa, umepitwa.
Anasema kupitia hizo video kuna zenye marriage zenye umeokoa, hivyo ndio inamaanisha.
Yeah. Kuna mtu wengi they come back and tell me I learned that I didn't know.
Oh.
Yes. Hata naambianga watu wakati nimeingia live, ambia bwanako you watch together, ili asikuja kukuuliza hii style ulitoa wapi.
Really?
Yes. Juu utaenda kuintroducia mwanaume. Ah, tuliambiwa, tuliambiwa. Akuulize, oh, na nani?
Na nani?
Toa, na ukiweza record, wende umwambie huyu ndiye alinatufunzanga hii maneno to save this marriage, to save a relationship.
Okay.
Kwa sababu utaambiwa wapi?
Hakuna.
Utaambiwa wapi? There are some ladies who teach about these things and girls love it. Kwa sababu kila kitu lazima ufundishwe, si kila kitu utajua. Vitu zingine una watch, vitu zingine unasikia, vitu zingine una practice.
Unadhani hizi vitu zikifunzwa church, ndoa nyingi zitaokolewa?
Unfortunately, church haiwezi fundisha vitu kama hizo.
Yaani unadhani, yani one two pastor waseme leo Sunday ni neno.
Exactly. It can. Awa kwanza itajaa.
But waseme Sunday ni sawa ni neno.
Aha.
But Friday sio neno.
Eh.
Kujeni tufunze mambo ya nyumba.
Ah. Hata wale hawaingiangi kanisa wataingia hiyo siku.
Eh.
Because people have issues here. But wanashindwa tutaambiwa na nani?
Okay. Kai.
Yes. Mimi napigiangwa, I've met many people. Yes, aliniona TikTok, nataka tukutane. Aki kunaenda hivi, kunaenda hivi, kunaenda hivi. Nisaidie tu hapo.
Yeah.
Mimi niko tayari kulipa kitu kidogo.
Okay.
I'm telling you, watu wako na issues.
Watu wako na shida.
Especially men. Men wako na issues, lakini wataambia nani? Wewe ushaisikia mwanaume amesimama anafundisha mambo ya sex? How many have you had? Na kama wako, either one or two. But ladies tunatokea huku akina Sue. Thank you very much Sue, you teach about twatwa.
Eh.
Yes. And at that time aliokolea boma mingi sana because alikuja kuenlighten watu. It is never that serious. It's not about being a pastor.
Uone ni kama labda kuteach the young ones vile mambo inafaa ifanywe.
They are getting there. They have even done it.
Okay.
What are you telling them? In fact, they should tell us. They know more.
Than us.
Uru toto uru ruko nje.
Eh. Hao ndio master.
Au sasa ndio mapro. Sasa anashindwa huyu ni nini sasa? Huyu ni umama.
Huyu shosha ananiambia nini?
Ni nini sasa huyu? Sasa hata ukiintroduce topic kama hiyo, atakuput off. They know more.
By the way, wanajua mambo.
Wanajua mambo.
Hey.
So hata mkishinda mkificha hii information, wataijua.
Yeah.
Hata ukishinda ukificha. Tulikuwa kitambo tunaambiwa mtoto ananunuliwangwa. Si ndio?
Kwa duka.
Madhe alikuwa anaenda anatuambia, sasa unaona nimekuja na kengine, nimeenda supermarket.
Eh.
Na wakati tulijua.
Tulijua kumbe sio kununua.
Na hata sisi tulinunua.
So kumaanisha saa hii hata ukiambia mtoto tunanunua ako like okay.
Hii sio wakati ati wa kuficha ficha.
Enda ununue ukuje.
You just tell them because anyway they know.
They know.
Zile vitu wana watch huwezi jua ni nini.
Kama wamejificha. So kumaanisha information mob wanapata hata kukuliko.
Wako na information wananyamazanga.
Yes.
Na wako na information very advanced.
Imagine.
Si hii yako.
Kwa sababu wanajua pia wataipata.
Ai.
Wanatumania link. Hebu cheki hii kitu.
Enda kwa Telegram. Enda mahali fulani.
Wako na groups zao Instagram, sijui where, where, where. So there is how they even discussions, hata wakikutana tu hivi. Hata wasitumie simu, wakikutana hivi to groups in school, in church. What do you think they talk? They discuss the Bible?
No, hapana.
There's a time my son told me, unajua jamaa fulani aliniambia shule hana baba.
Haya.
Nikamuuliza, ikifika hapo mlifikishana wapi?
Mliongea nini?
Ananiambia tunaongeanga.
Wacha.
Aya, wanaongeanga yule hana mama. Wale wali separate, baba yetu anatukujianga, mama yetu anaishingi wapi na sisi tunaishi wapi. They discuss these things and what they are going through. Na ndio unaona hii generation, especially the Gen Zs, wako na vichwa ngumu sana, na sio kupenda kwao, Ni ile mambo wamepitia.
Ni yale mambo wanaona.
Angalia wazazi wao ni kina nani. The millennials, na hiyo ingine iko hapo inaitwa nini?
Alpha bado
After Gen Z, hiyo iko mbele ya Gen Z ni gani?
Ndio.
Ni Gen X?
Si alpha?
Wewe, alpha ni kidogo sana.
Wait.
Millennials, after millennials ni?
Gen Z.
Ehe, then sina, usirudi nyuma, enda sasa over 40.
Oh, huko mbele sasa. Oh.
Huko ni X ama ni nini? Sasa angalia hawa watoto wamezaliwa na millennials na hiyo sasa iko hapo mbele. Hao ndio watu wenye wameachana sana. Hao ndio watu wamechapana sana. Hizo ndizo marriages zimefanyana vituko. Hao ndio watu wameuana hawa watoto wakiona.
By the mbona uwe mtu kama umpendi umuache.
You see? Aya, there's a time there's a guy alichapa polisi sijui somewhere Roysambu. You remember that story?
Yes.
Akaboy alikuwa na gari sijui akasimamishwa na polisi akachapa askari sana. Akagonga askari mzee. How I wish the government could do something to this. In every police station kukuwe na a counselor. A counselor in every police station. Because that guy, kulingana na ile story nilisikia, hearing, this boy amelelewa na wazazi wenye walikuwa na issues. And I don't think the father was living with the mother. So kako na bitterness ya every man. So yule mwanamke ananiletea nyenyenye, sitaki kujua, nitamgonga venye ningegonga babangu. So that guy wakati aliletewa nyenyenye na askari, hakufikiria mara mbili. Kitu ile ilimkujia, this could be my dad behaving like that. Ile kofi ningemgonga ndio nitagonga huyo askari. Ndio kalimchapa hivyo. So the root cause ya huyu kijana kutandika askari ilikuwa ni nini? Maybe ni bitterness from home. Zile vitu zinanitendekea when I was growing up, mateso ile mamangu ameteswa and whatever, mtoto amebeba bitterness all through. So boy child ako na shida because, and now boy child si ndiye anaenda kuwa mwanaume sasa. Ana mentor.
I can imagine.
Boy child ni kuachiliwa tu to the world.
Ajifightie.
Manze sasa ingia kwa dunia. Sasa unaingia kwa dunia ukafanye. Girl child, angalia, mtoto akizaliwa, girl child, kuna Nairobi Women's Hospital. Akitoka hapo kuna hii ya wanawake, Kenya Women. Si kuna Kenya Women sijui something. Unapata mwanamke girl child, girl child, girl child, tu vitu twa wanawake, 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 wanawake. What of boy child? And we have empowered the girl child, tukaacha boy child.
Tukaacha Yes.
So when will they match?
Hakuna.
When will they match? And you expect now this boy child aende apatane na this girl child who is so empowered, waoe. Makosa.
Makosa.
Yeah.
Makosa makubwa sana.
Makosa makubwa kwa sababu atapata a very high girl.
I can imagine.
Girl aseme mi sitaki kujua, nataka chali amesoma. Okay, chali amesoma na Ka working class na ako na kavits kake ama kagari tu kadogo.
Working class.
But the girl is a CEO of a company.
Imagine.
So she will definitely look upon this boy.
Aki.
Is a couple, yes. So what will make this boy not now move kwenda kwa dem mwenye they are in the same wavelength?
And hapo sasa ndio nataka kuuliza swali. Unadhani hapo sasa ndio maana maboys wameamua sasa waendee wamama?
Hey, hapo sasa hata kuna shida. Hapo sasa ndiyo shida.
Shida iko hapo.
Shida. Hapo Shida kwa sababu
Yes, kwa sababu saa hizi mavijana wanataka wamama wawekwe fiti, akuwe na gari pale, akuwe na pesa yake, hata kama atafanyia shughuli ingine hayataki kujua.
manze wanataka wamama.
Nadhani hiyo ndio reason.
Well, many reasons as to why vijana wanataka wamama.
Give us three.
Number one, there are some vijanas who are just lazy.
Yes. Ehe.
They are just lazy. Kuna vijana wanataka tu wapate kila kitu kwa meza.
Iko hapo kwa meza.
You know? Anataka apikiwe, anunuliwe manguo, akuwe dereva wa huyo mama, akuwe ndiye service provider.
Yes. Mutana anazunguka na gari mzuri.
You know? Kuna wale tu wako lazy. Kuna vijana wengine they feel they don't want to marry their age.
Okay.
Kuna wale wana feel no, hii age yetu ni gani? I'm 28. Sasa nikianza kuoa hapo nitaoa demu wa 25. Demu wa 25 bado ako na joto ya kwenda sijui heng, sijui ehe, anataka bado kamnyweso.
Dunda.
So ninataka mumama mwenyewe. Kuna wale ufeel hapana, akili zangu ni kama ziko juu kiasi.
Okay.
Kuna kakategori ka wanaume wako hivyo. Wana feel akili yangu si ya mtu tu msichana.
Ya kisichana. Nataka mama.
Nataka mtu ako build, nataka challenges. I want to be challenged. Na ninataka mtu anaweza niinua mara moja.
Okay.
Kuna category iko hapo and they are very genuine.
Okay.
And they are very genuine. I know of a couple somewhere. I love that couple. The guy is very hardworking and the lady has her money. It doesn't matter the age, but they match.
So miaka sio issue.
You see, huyu
So hata kama amemshindia 30 or 40 years ina issue.
40 nayo ni mingi na 30 wewe.
Ai, so kuna wenye ameshindania that.
Kuna mtu ako hapo, kuna kijana ako hapo, literally anataka mtu mwenye they can grow together because he feels I have a lot of potential.
Okay.
And this potential, he is imagine kama msichana ka 20s. So I want that lady who is stable, who will move me to the next level.
Another level.
Yes.
Hata kama ako miaka mingi sitaki kujua.
Exactly. And I love that couple because the guy is very hardworking. I like everything that he does. Nikipata video yake na like. Na like and Na like, na like tu kwa sababu you can see the effort.
Hata mimi huwa na like.
So this guy hakuenda kwa huyu mama because alikuwa anataka mali yake. Alienda kwa huyu mama because he wanted to grow. And hiyo akili ako nayo, aliona yezi tutasumbuana.
Kasichana ka 25, 28.
Tutasumbuana. Nataka mtu ako na vision, mtu atanionyesha alifika hapo aje mahali yeye ako. I'll take this lady because I want to get where she is. But nikichukua msichana atanirudisha nyuma where she is.
But also kuna men ambao wako kwa marriages ambao wako na wamama ambao kazi yao ni kwenda tu kwa service.
Sana wengi. Exactly. Hata kuomba pesa. Siku hizi tuko na, by the way, kuna wanaume tu unapata mwanaume amekupigia simu. Hii uhoro. Anakwambia, hebu unaweza nirushia kama 10 hivi tu nitakusort Friday. Mwanaume anaomba mwanamke pesa. Na hakuna kurudisha, atarudisha. There are some men who are there to eat women's money. Yangu ishaikuliwa, hata mimi nitakula ya mwanamke.
What?
The world is like that. Kuna mwanaume ako hapo nitakuonyesha. Huyu mwanamke nitanyorosha yeye. Ile biashara yake nitaacha imeanguka venye ni hata yangu iliangushwa na mrembo fulani. So there are some men who are there to revenge.
Oh. Okay.
Also there are some lazy men in marriage. I know many, many marriages zenye huwa zinafidiwa na mubaba.
Mumama.
Mubaba anafeed familia yake na pesa ya mumama mwingine.
Oh.
You get that?
A sugar mami sasa.
A sugar mami. Ako na bibi, lakini sasa wanakuranga ile sugar mami ile.
Wa?
Yeye anaenda huko anapeleka services zake na yeye anaambiwa ni shopping, ni shopping mnataka.
Rent hamuna?
Kwako ni ya pesa ngapi? Wanaingishwa supermarket. Mchukulie hizi diaper.
Chukua.
Anajaziwa apeleka kwako. Alafu jioni jioni ukuje.
Pesa ngapi unataka? Wa.
Yes, there are some families that survive like that.
Sasa mtu kama huyo imagine na ako na watoto.
Ehe.
Watoto wake watakuwaje?
Hakuna future hapo. Because number one, for how long?
For how long?
Suppose huyo sugar mami akufe. Ama apate tu anything, hata watoto wake wanaweza kuja kwa boma.
Imagine.
Kama wanaishi ng'ambo wanaweza rudi Kenya.
Yes.
Sasa wamerudi na wamekaa kwa mama yao kwa nyumba.
Imagine.
How will you survive?
Na walikuwa na kafiti.
Exactly. How will you survive now? Familia yako kwani itaanguka juu ya kutegemea mwanaume tu? Jitume tu, mwanaume tu ajitume.
Sasa hii swali ni yako. Ukajipata wewe sasa mwanaume wako anafanya hivyo. Ako na mama na ako na pesa, yes. Na anakufeed na pesa ya mama. Utadu what?
Unajua mimi natoka mlima.
Nyinyi watu one time.
I'm termless.
Oh, timeless.
Mimi I'm termless. I'm not two term.
Hapa sisi ni Wakenya.
But we are sifonated.
Mlima. Oi, watu wa mlima usiguze huko.
Sasa nikipata
Yes, upate your man. Acha nirudi hiyo swali. Upate your man. Anakulisha na pesa ya mama ambaye anamshughulikianga somewhere. Utachukua hatua gani? Utamwacha ama utamsupport, leta pesa tukule?
Nimekwambia nimetoka mlima na there is a saying in mlima that hatupakangu uji. Hatupakangu uji. Yeah, so you will bring money and I will not know. Unajua kitambo ujue kitu, kama ni pesa umeikurakura.
Kabisa.
Hata kitambo ujue bwanako anatembea nje, amekurakurana huko. Umejua saa hii na maybe amekaa 3 years, hata kuna mtoto alizaliwa huko. So we come to know things when it is too late. So nikuje nijue after nimesha kurakura hiyo pesa, one huwezi itapika, hauwezi rudisha.
Na hata ambayo manguo umevaa labda saa hizo
Hata maybe present nilipewa Jamaa alitoa nguo kwa wardrobe ya huyo mama na ndio navaanga na nimeringaringa nayo, nimepigwa picha ziko TikTok and wherever.
ni ya huko. Na mama anakuonanga tu.
Ananionaka, anajua hiyo ni nguo ni yangu, nilitoka nayo take.
Huyu. Wewe vaa tu.
So you come to realize this when it is too late. What do you do ikifika hapo? That's what you are asking.
Yes.
I will not do anything. Yes. Wewe unajisikia na huyo mumama who is older than me. I think I will be sorry. We will live in the same house but separated. Yes.
Na uendelee kula pesa.
Kaa na pesa yako. Yes. Ile ninafanyia kazi, wacha tutumie hii. Hiyo ingine mimi siijui. I don't know that money. We will live in the same house, yes. We will separate in the house. I don't want your money. Wacha sasa tutumie yangu.
Utaambia watoto wako nini?
They will not know about it. Some of these solutions, you do them in the house. Mwanamke anafaa kuwa mjanja sana ikifika kwa kucheza mchezo venye utafunika watoto wasijue. We have done many things na watoto hawajui. Kuna vituko unafanyanga kwa nyumba na una cover na mtoto hata waijua. There are people who are separated, they sleep in the same bedroom. Juu hutatoka uende usioneshe watoto. That is the first cover. Mnakaa kwa bedroom moja. Mkifika hapo mnachapania hapo, mnalala, either kuna yule atalala kwa floor, mwingine alale juu, but the same room. Hapo mmekavia watoto wanajua dad and mom, they sleep together, they are together. The thing is, uko na pesa inatoka kwa mumama. I don't want to taste that money anymore because I've tasted it. Of course I have tasted it because I didn't know. Now that I know, wacha tutumie pesa yangu. Pesa yako na mumama wako ni yako. Mwili yako na mumama, wewe ukimalizana na mumama kuja nyumbani.
Na akiachana na yeye utamforgive na muendelee na life.
I'm telling you, these people, you don't have to chase a man away. Nimekwambia, as long as a man is not violent, cheza smart. Cheza smart.
What?
Hakuna kitu mbaya kama kuzeeka peke yako. I deal with sick people. Ninaonanga venye negligence inakuanga. Huyu ni baba aligonjeka na ako na bibi kwa hiyo nyumba. Kana kufianga hapo kwa mzee, kana pelekeangwa uji kama kadogi.
Okay.
Yes. So always I advocate, kaeni pamoja. As long as this guy is not violent, kaeni kwa hiyo nyumba. Cheza smart. Separate in the same house, but cover up kila kitu. Na hautakufa. Hautakufa. Hii ati siwezi kufia kwa mtu. Is he fighting? If he is violent, murife.
Toka mbio.
Because anaweza chukua kisu.
Run for your life.
If he's violent, hiyo nasemanga morife asubuhi. He is not violent. Ni tabia, sijui ako na mumama, sijui ako na tu msichana. As long as unafanya kazi yako. Anafundisha watoto. Anawanunulia chakula.
Yes.
Ni nini tena unataka? What else do you want?
So nasema hiyo mambo ingine unakosa.
Ni gani? Hakuna kitu nitakosa. Hapana.
Utajipanga.
Hakuna. Ni yeye tu.
Wacha.
Ni kwa nini? Why are you here? Why am I in your house? I'm not your sister. I'm not your mother. I'm your wife.
Yes.
Yes. So kama ni kukamata vitu, kamata.
What?
Kama hauna nguvu sitaki kujua.
Haya.
Yes. Leta kile utatoa nitapokea. Hata kama ni hewa.
Kile kitazaliwa utanyonyesha.
Hata kama ni hewa toa.
Wacha.
Lakini the thing is, we're in the same house. I cannot go for services elsewhere. Why should I?
Toka kwa mama kuja malizia huko.
Hapa. Hapa ndio headquarters.
Headquarter. Mahali kila kitu inaanzia.
Na ndio Kila kitu inaanzia wapi? Na in fact huyo mwanaume atakaakaa hivyo aone huu ni ujinga ninafanya.
By the way.
Mwanamke hata hasongi. Hata hakuna kitu inamshtua. Alafu hakuna kitu mbaya kama unanyamaza hivyo, ajui ni nini unapanga.
Anaingia na uoga, wa.
Anakanga na uoga, anabadilika.
Hata kukula ako like hii chakula iko sawa kweli.
Anabadilikanga tu pole pole. Unaona sasa haendi kwa mama. Ameachana na hiyo story, anakuja mapema. Na haujamuuliza kitu. Ni kucheza hapa.
We, umempiga vita baridi.
Cheza tu smart. Ni hivyo.
Ish.
Ukumuongelesha muongeleshe. Pika chakula wekelea. Vizuri. Yeah, me I will cook.
Ngoje umpe. Kula ndio hiyo.
Kila kitu I will cook vizuri. I'm a very good cook by the way. I will cook. Mimi ni mtu wa kupika mchele, stew, tuboga hivyo.
Mawaru hapo.
Achana viazi wewe.
So wewe ni mtu wa mlima.
Mlima bana, kuna niko na ninakuanga na ka software ka the lake.
Okay. Oh. Kaomena hapo.
Kuna omena hapo.
Mrenda hapo.
Ya, mrenda. Sasa kuna vile naangukanga upande ule.
Wacha.
Yeah, there's no waru. Ah, hapana, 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 no viazi.
Lakini mtu ako like, for how long utafanya hivyo ama for how long utavumilia?
Imagine is a virtue, patience. Number two, mwanaume na hatu wamama hamjawahi jua. Hakuna mtu anachapangwa na guilt kama mwanaume.
Oh.
Ujui hivyo.
Akukosee na unyamaze tu.
Hakuna kitu inagonganga mwanaume kama guilt. Mwanaume akitoka kulala nje, every woman will know.
Wacha.
Ah, tunajuanga.
Hata kama
Ukiingia hapo, najua tu.
Unajua na nini?
Hiyo ni yetu.
Akiingia tu ushajua.
Akiingia tu kwa ile mlango. Ah, hiyo ni imerecord.
Ah.
Tunakuanga na antenna.
Okay. Aerial.
You know, in the Garden of Eden, ni sisi tuliongea na nyoka.
Na by the way, si kaa tumelala.
Sasa kuna siri tulisema hata tukiumwa umbilical cord hatuwezi sema.
Na by the way kuna mtu mwanamke alisema, ujue wewe Mungu alilalisha huyo mwanaume. Ndiye akachukua nini akaniumba. Ujue nikiumbwa, nikimaliziwa, nini nilifanya first ndio uamuke.
Ukiwa umelala hapo kuna vitu mingi sana hata tuliagree na Mungu. Huku umeamuka Na nyoka sasa tukaenda pale nyoka ndiye kila kitu.
Mpaka na nyoka. By the way, napenda hii sister sana kwa sababu yani vitu unaongea ni reality.
Yeah.
Hatuko nje na life ya watu.
Hatuko nje.
Kwa sababu watu wanaogopa kusema hizi vitu.
We don't talk about these things. And that's why I come out. I speak about it.
Na ukisema watu wanakuona kama wewe ni mbaya.
They like it. Incidentally, Kuna, okay, oh, of course huwezi pendwa na kila mtu.
Some of them. Especially hawa Wakristo hawa.
Wakristo. Hapo kwanza kwa Wakristo.
Huyu tabia zake.
Kuna hadi mtu anashindwa, huyu bado wanaimba kwaya.
Ameoza.
Huyu bado wako church.
Amepewa madhabahu.
Na bado wako kwa madhabahu. Na hizi tabia na kuongea vile naongeanga nasty. There's nothing nasty. I say there is nothing I talk that is nasty. There is no bad language. Because whatever I mention either is part of your body or what you are going to do at night.
So utaki niseme, but hiyo utaki niseme utaenda kuifanya usiku.
Chenye hutaki iseme.
Kwanza action, action. Aje, nakwambia.
Eh? Ti, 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 ti.
Mati. Ah, wewe.
Sema Rambo.
I will tell you, I will tell you and I will tell you.
Unakuwa Rambo mwenyewe.
Mi niko na mapastors wengi sana wanauanga na wananifuata chini ya maji.
Wacha.
Aya.
Wanasema chenye umesema ni ukweli.
Yeah.
Ongeza kavoli.
Hapo next time hata niko na topic nilipewa na mchungaji mwingine.
Wacha.
Ongea hiyo, niko na members wachache na niliwaona ni followers wako, wagonge huko.
Wacha.
Juu mimi sitaweza. Ni sasa nitakuwa ninaambiwa naenda kwa shetani.
Huyu pastor ameanguka na hizi vitu anajulia wapi siku hizi?
But you see, kanisa zetu ziko na watu wamesoma.
Sawa.
Kuna wasomi. So kuna kitu unaweza enda huko uongee and there's a doctor there. Aanze sasa kusema, "You talked about something which is not in the oblongata."
We.
We have very educated people in churches. So hata mchungaji akisimama pale anasimamanga na adabu. Because kuna watu watani criticize, kuna watu wananieka kwa gauge, kuna watu wanaangalia kizungu yangu venye iko. Kuna mwingine anaona hii theology alisoma nini.
So lazima atafute hard words na zile words zenye sio hawazitumiki hivi hivi.
Yes. Kwanza unapata na ameng'ang'ana pale kwa madhabahu. And you know, na English sana unajua ndio iko mimi. Sasa unaangalia, si uongee tu Kikuyu.
Sana.
Brother, si uongee Kikuyu tu. Imekulemelea kabisa.
Sema Mungu anakupenda.
You know, there are those guys who are like, wewe ushaienda, wewe unajua tunasimamanga mbele ya kanisa pale.
Nini?
Unaangalia mtu ameweka miwani hapa juu. Anatuangalia hivi.
Ama mwingine anateremsha.
Anateremsha hivi, anawaangalilia hapa. Anaangalia huyu. Anakuanalyze karibu atoe results hapo.
Hapo hapo.
Sasa unaona a very serious person ameangalia mchungaji hivi. Mchungaji hapa ameng'ang'ana na neno, huyu jamaa ana analyze kutoka kichwa, hiyo kunyolewa ni mbaya, hiyo suti amefunga vifungo zote, you know, huyu ile kiatu amevaa, yani ile hata look.
Ni pesa ndogo sana. Haijapigwa pasi.
So unapata anaweza taka kuongea, lakini sasa amefungwa mikono.
Yeah.
So akiona ka platform kanaongea hivyo, that's why he gave me the topic. Go and talk about this because my members are there.
So wasikize kutoka hapo.
Wasikize kutoka hapo, ikiwa walisikiza from another platform, but isitokane na mi.
Oh.
So why the fear? He is also going through the same.
Pia asikize na members pale wacheke, wafurahie.
Hata yeye asikize. You know, sasa hata akishare na wengine anamwambia na kuna mahali niliona madam mwingine akiongea, you see haitatokana na yeye. Sasa hata akiforward hiyo video, ataforward kwa watu wake, lakini sio yeye amesema.
Ni wewe.
I saw it on TikTok.
Yeah.
Yeah, that is the thing.
So now tukimaliza malizia, mtu ako like, na tutafanya nini ndio wanaume wa change first? Also tutafanya nini ndio young men ambao wana grow wa grow wakijua hii ni mbaya ama upate wasifanye hizo vitu. Also mtu ako like, mi niko na watoto vijana, lakini venye naona hawa hata wanaendeshanga watatu kwa wiki. Tufanye nini?
Number one, before I get to there, to that, kuna notion iko huku nje, I don't like it, that boy child akipatikana kwa mabaya, the first thing they say, lazima ikuwe ni mtoto wa single mother.
Yeah.
I hate that statement.
Ama babake tabia zake iko hivyo.
I hate that statement because most of even the children that we have, hata ukienda kwa cells zetu, fanya analysis yako vizuri ama ufanye kasurvey, uangalie wale watoto wako kwa cell saa hii au wadogo, most of them wametoka mahali kuna father and mother. Yes. You know, father and mother maybe wako na issues in that home. So huyu mtoto anakuwa tu rebellious kwa sababu ya vile ameona muna behave na venye mnaishi, fight nini, disagreement, lack of money, whatever. Huyu mtoto anaanza sasa kuamua, nitakaa maisha yangu kivyangu. I will not be like mom, I will not be like dad.
Yes.
So kama ni bangi nitaikunywa vizuri, nisahau ile mambo iko kwe. Huyo mtoto ni wa single mother. Hakuna mtoto responsible kama wa single mother. Juu anajua mamangu ndiye Alpha and Omega kwetu. So I must study very hard.
Yes.
Nitoe mama yangu kwa ile condition ako. Mama yake na yeye hakuna mtu anakuwa na salute to single ladies.
Yes.
Single parents. Actually I call them single parents. Single parents. Salute. Watoto wa hao mnaita single mothers, hao ndio wamelipiwa school fees.
Okay.
Hao ndio wanalip juu huyo mama anajikazanga, hana mahali ingine anajua msaada inatoka. Kwa huyo mama akukosangi stima, lakini couple iko next wanakosanga stima.
Breakfast hata.
Hata kwa sababu wanaangalia, kuna ile kuangaliana juu, ambia babako. Na wewe kwani si ulikula chama jana, si ununue token? Unaona sasa kuna hiyo mvurutano, dakika ya mwisho inazima. But a single lady knows, here it is me. I am the one to do it. If I don't do it, watoto wangu na wanakulanga vizuri sana. Lakini wale wengine ni kuangalia. I don't say marriages are bad, but we are just comparing the two things. So unapata a man anatafuta refuge to discuss his issues, to pour out. Na that's why I have so many men friends. Because wanatafutanga, unajua hakuna mwanaume hana kimama mahali.
Wacha. Uongo.
Na si ati kia anything. Ni kimama tu wanaendanga wanahug, wanakula pamoja, and he feels very, and you, if you are a man you don't have a lady friend, I'm here. Yes, I will give you that hug. I will listen to you. Because the thing is, who will listen to me? Who am I going to talk to? Kuna kitu inanisumbuanga, nitaambia nani? I thought about hemorrhoids. Hizi ni zile vitu zinamea huko nyuma. Na wanaume walitokea calling me, umeongea ile kitu I'm going through. Siwezi ambia bibi yangu, siwezi ambia watoto. Mwanaume ni ngumu sana aende kwa daktari aambiwe panua miguu ama kaa hivi akae. Considering mahali hizo vitu huwa zinamea. So kama hauna mtu wa kuambia hizo vitu, come baba, kababa, na waitanga kababa.
Uko ready?
Yes, I'm ready to sit with them and listen to them. Give them that hug. It's just a hug. We talk, we eat together, and you go. And you will feel loved. Because mwanaume anakosa love. Just that. You could even be having a wife in the house. Na si ati tunataka kuiba mabwana. Hapana. It is just giving them a feeling of ninapendwa, niko na value. Juu kuna mwingine, kuna mtu aliniambia ati mwanamke aliniuliza, we sasa ni wa nini? Wi waki? Wewe ni wa? Akamwambia, I'm the father to, okay, I might be nothing to you, but mimi ni baba ya watoto wako. Akamwambia, si ningeza, ni nani hawezi nizalisha huku? Kama ningetaka kuzaa, and you know we women, if we decide to talk, we can talk nasty. Ningetaka watoto ziningeza huku nitazalishwa mpaka na machokora. Yaani huyo mwanaume ameonwa akiwa valueless. And you know the ego of a man. Ile utaki kuwekwa chini. Mwanamke anaweza kukwambia kitu mbele ya wanaume ama mbele ya watoto. Manzi tu utoke uende.
Unaamini kuna mwanaume ambaye ako kwa ndoa hana mama ama mpango wa kando?
Yes, kunao. They are very faithful men out here. We have them. We have very faithful men, family guys who take time to be with their families, that is children and the wife and even the extended family. Tuko nao wengi.
Okay.
Kunao wengi sana. Na ni kuamua. Imagine is a decision. Juu hata hiyo kuenda nje bado ni kuamua. It's a decision you make.
Yes.
Kutoka leo venye tu nitaingia hivi na mabeshte wangu, in the next 2 weeks nitakuwa na kamrembo.
Hey.
Yes, it's a decision you make. Na utakatafuta na ujue kwake na utakuwa unaenda huko ama unakaita mnakula nyama hivyo, just looking for that comfort, just to be loved.
Yes.
Nothing else.
Yes.
Yeah. Sijui kama wewe unapendwa.
Mi napendwa na pia mi napendana na mi niko na huyo mmoja.
Yeah. Hallelujah.
Amenitosha.
Na utaki mwingine?
Sasa hakuna vile unaweza penda watu wawili. Hiyo ni kudanganya.
Na mwanaume anapendanga aje wawili?
Hiyo sio upendo.
What is that?
Hiyo ni lust. Kwa sababu hakuna venye unaweza penda vitu mbili. Kupenda hii glass na hii. Aje. Unajua hii glass ni the same na hiyo. Na maji tu yenye iko hapa ni the same na hiyo.
Na ninaikunywa.
So, mi naamini wanawake wote wako sawa. The different ni beauty. How God amewaumba. Ndio different. But for me, all women wako the same.
We are the same. What is different is the character.
Na the way God amewaumba.
Yeah.
Yeah.
Every woman is beautiful.
Yeah.
We are beautiful.
Kila mtu ako beautiful kivyake.
We are beautiful. Wewe.
Kivyake.
Ebu sema we are beautiful.
Mko beautiful, lakini kila mtu ako beautiful kivyake.
Tuko beautiful. Kivyake, si ndio?
Yes.
Yeah, character tu ndio tofauti. My character is not.
So ukisema utapenda huyu na upende yule, then kumaanisha hukupenda hii first. Ulikuwa na test hapa ndio ukapenda hii. But ni binadamu, tutasema nini? Mungu atusaidie. Now, Your last words to everyone out there ambaye anakutazama. Nini inafaa tufanye sasa ndio vitu kazi zi happen? Na also mwenye maybe ako kwa jambo kali na anataka kukupata atakupata wapi? Pia sijui utakuwa free kupeana namba yako hapo mwisho ukimalizia.
Sina shida.
Utapeana namba na pia utasema penye unapatikana kama uko na ofisi pahali ama ni wapi unaweza kupata.
Yes, okay.
Yes.
So my name is Josephine Jos, but they call me Jos the nurse.
Yeah. Okay.
There are some who call me Blackie. I was very beautiful when I was young. Yes, so they used to call me Blackie.
Okay.
Yes.
Black beauty.
Yeah, that
Black beauty.
sikusema hiyo.
Niko hapo kwa kusema sasa.
Oh, niwe unasema mbali.
Kumalizia. Yes.
Yeah, so this is Josephine Kiura.
Yeah.
Those who know Ken Kiura, Ken Kiura is my brother.
Yeah.
Ken Kiura is a big man in Nyeri and in our country.
Okay. Okay.
He's a businessman.
Okay.
Hiyo ingine umesema niseme nini?
Your last words, alafu utapeana namba ya simu.
Oh, okay. Oh, the parting shot. Eh? My number is on the bio, TikTok, Jos the Nurse. Namba yangu iko hapo. Thank you for those who have followed me and thank you for those who are planning to follow me.
Yeah.
Kama umeniona for the first time, ebu enda TikTok, Jos the Nurse, uniangalie hapo.
Yes. Yeah.
We do palliative care, meaning what? Juu watu wengi hawajuangi palliative ni nini.
Yeah.
Palliative is a sick person at home. Okay?
Kwa nyumba yake.
Mwenye amegonjeka, amegonjeka, ako kwa nyumba. We deal with home cares. So I deal with CNAs, I deal with nurses, and I have one man. Now, I think I will take this advantage. If you have an opportunity to employ, anaitwaje hawa kuzalisha?
Midwives.
Midwife. A midwife is a guy who's come on TikTok live and he talked about his struggles and he is now kwa mjengo. Kako kwa, I cannot remember his name, but he just texted me and told me, if you have an opportunity, kindly nikumbuke. Nikamwambia, he's a nurse.
Amesomea nini? Oh, a nurse.
A nurse, a midwife. Ni kijana wa kuzalisha wa mama.
Wa mama.
Na ni kijana anajituma, ni Morio, naitanga Morio.
Atakuja tumfanyishe interview pia huko.
Si ndio, that guy, yeah? And he's a good boy, just a young guy struggling like that.
Yeah.
Eh? So if you have an opportunity, if you have a hospital or something, so that is what we do. We do. If you have a sick person at home, now you're wondering where to take your person, oma umetoa mgonjwa wa hospitali, unampeleka nyumbani, ni palliative hiyo sasa, ako na a terminal illness, talk to me.
Yes.
Josephine, my company is called Compassion Palliative Care Services. Tuko pale Kahawa Sukari. Get in touch. My number is 0720. The gani ya M-Pesa 0720.
Ya M-Pesa ndio muhimu.
M-Pesa ndio muhimu, Safaricom 0720 570030. 0720 570030. Hapo mwisho. Iko pale kwa bio kwa TikTok. It is there. Yes.
Thank you so much, sister. I really appreciate.
Thank you very much. You're welcome to.
Share leo imekuwa awesome.
Thank you.
And I believe pia wewe umelearn something.
Asante.
Najua mmezoea tunafanyanga zile za spiritual nini nini, but sometimes pia ni vizuri kubadilisha, maana huwezi kula ugali peke yake na sukuma. Lazima pia ukule kasamaki. Unasikia pia napenda omena, pia mimi napenda omena, samaki pia tunapenda. So ukiwa na samaki pia unaweza turushia hapo, tutashukuru. But thank you so much for coming. Thank you so much.
Welcome.
And also I want to say thank you so much for always tuning in. God bless you sana. Mi nawaambiaje, tunapopanda tukienda another levels, eh? Pia wewe Mungu akupandishe kwa hiyo level. Nisikuwe ninapanda peke yangu na nyinyi mko pale. Na namba yake ndio hiyo amepeana, pia tumeweka kwenye comments. Namba tumeweka kwenye comments, unaweza chukua hapo umpigie, maybe kama uko na a sick person ambaye ako kwa nyumba, maybe unapitia a lot, maybe in your marriage, maybe you want to marry, unaweza muongelesha na maybe anaweza kusaidia kwa njia moja ama nyingine. Why? Watu wanapanga about vile wataoana, the ceremony, the wedding ceremony, but people don't plan for marriages or for marriage. Hiyo kitu by the way, ni kitu ambayo inasumbua watu sana. Mwisho unafika kwa marriage, Mmespend millions, mnaenda mnakula sukuma one year. Unasema kwetu hata nilikuwa nakula afadhali omena, hapa naona ni mashida. So kitambo ifike hapo, mtafute. Atakuelekeza namna ya kukula hiyo sukuma na ugali na ikuwe tamu. Bye bye, we love you. See you next time in the next video ama story. Nitazana. See You.
Thank you, thank you.